Tumeshindwa kumfunga mtani, ni matokeo mabaya kwa upande wetu, hayatufurahishi hata kidogo. Ni aina ya matokeo ambayo hatukustahili kuyapata kulingana na ubora wetu, kutokana na namna ambavyo tumecheza hii leo, maandalizi ambayo tumeyafanya, malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Matokeo ya sare tunapokea, lakini hatufurahishi nayo hata kidogo. Kwa ubora tuliokuwa nao, kwa namna ambavyo tumecheza na udhaifu wa mpinzani wetu, tulistahili kupata ushindi, tena ushindi mkubwa, lakini haijakuwa hivyo. Tumepata sare ambayo kimsingi inatuumiza mioyo yetu.
Kwa kiwango cha leo, kipimo cha Mgunda ni kwamba sasa anastahili kupewa mikoba moja kwa moja.
Juma Mgunda ni kocha wa Simba, tushikilie hapo, tutaendelea kuwa naye mpaka pale itakapotoka taarifa nyingine tofauti.
Hii mechi ilikuwa sehemu ya kipimo kwake kwenye aidha kukabidhiwa mikoba.
Kipimo cha Juma Mgunda ni leseni A ambayo yuko nayo na sio mechi moja moja. Juma Mgunda ana qualify na hicho ndicho kipimo ambacho sisi kama Simba tuliridhika nacho na ndio maana tukamkabidhi timu. Hakuna mahala hii leo mpinzani alikuwa bora. Alicheza kwa dakika zote za kujilindalinda, kupoteza muda na kucheza rafu. Labda alikuwa bora kwenye kucheza rafu, yes, hilo ndio eneo pekee ambalo unaweza ukampongeza, lakini the rest hakuwa na ubora wowote. Tulistahili kupata ushindi mkubwa hii leo kwa sababu tulikuwa bora sana. Niseme tu kwamba ni sare ambayo hatujui imetokana na nini, lakini tulistahili kupata ushindi mkubwa. Tazama namna ambavyo tulianza kupress mchezo, namna ambavyo tulidominate mchezo, lakini mwisho siku wamepata sare. Hata ukiangalia goli ambao wamefunga ni goli la mpira wa kutenga ambao huwezi kumlaumu yoyote zaidi ya kumsifu mpigaji namna ambavyo amepiga.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba na matokeo ya leo mtani ana jeuri ya kuendelea kutamba kwamba yeye ndo mbabe kwa upande wenu.
Ya kama hatujamfunga na amepata sare ambayo kwake inamfurahisha, maana yake ana haki ya kujisifia. Sisi tunaondoka hapa Benjamin Mkapa kiunyonge kwa sababu tulihitaji, hakuna leo tulikuwa tunahitaji kitu kimoja tu, ushindi tena wa magoli mengi. Hata tungeshinda goli moja bado tungefurahi kwa alama tatu, lakini sio kwa goli moja. Kwa hiyo yeye ana haki ya kujivunia na ana haki ya kufanya sherehe kubwa anavyoweza, kwa sababu amefanikiwa kuizuia Simba. Amefanikiwa kuizuia Simba. Simba tumeshindwa kumfunga yeye. Kwa hiyo ana haki ya kujipongeza, ana haki ya kufanya sherehe, na mimi ni mshauri, kama ana uwezo wa bajeti ya kufanya sherehe afanye sherehe, hata kuja kupata sare nyingine ya kuzidiwa namna hii.
Lakini kipindi cha pili inaonekana wachezaji waliingia na tempa kubwa sana. Hata ukiangalia kadi nyingi za Simba zimetolewa kipindi cha pili, ambao kama takriban wachezaji kama watano hivi wamekuwa booked kwenye kipindi cha pili, na kutokana sijui mlikuwa mmejam sana kutokana na mchezo ulivyokuwa na speed au
Ni kawaida kadi nyekundu ukifanya makosa mwamuzi, kadi ya njano mwamuzi anakuonya. Haitokani na kuwa na pressure. Simba tumeshacheza mechi kubwa sana, hatuwezi kuwa na pressure na kucheza mechi kama hii.
Bado mnaendelea kukaa kileleni. Hii inaashiria msimu huu ubingwa unarejea Msimbazi.
Bado mapema sana, japo tunafurahi kukaa kileleni, lakini hatujafurahishwa kukaa kileleni kwa idadi ya magoli. Tulihitaji hii leo kukaa kileleni kwa idadi ya points, kwa maana tungemfunga, tungemwacha alama tatu, tungekuwa kileleni tukiwa tuko salama zaidi. Kukaa kileleni kwa idadi ya magoli si aina ya position ambayo tunahitaji.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Azam. Mmejipangaje na mnakwenda kujipanga vipi?
Tunakwenda kushinda, hakuna mashaka hata kidogo. Azam ni timu nzuri, lakini hawako sawa sawa, wana shida nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kupiga pale pale ambapo kuna shida, tunakwenda kuchukua alama tatu.
ila Chamazi pamekuwa pagumu sana kwa Simba kushinda pale.
Ni historia hiyo. Tunakwenda kumkata mtu ngebe kesho kutwa hapo tarehe 27.